Alright, mtu wangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hujambo, praise God. I hope that kila kitu kipo sawa, mambo yapo shwari bila shaka mahali popote unapoendelea kufuatia channel hii ya Pheisal Media. Kwanza nichukue wakati huu kuweza kukushukuru wewe ambao umeweza kuchukua nafasi yako ukasubscribe katika channel hii. Hakika umelifanya la maana tena pakubwa sana. Sasa kwako wewe ambaye bado haujasubscribe, naomba ukaweze kushuka hapo chini ukaweze kugusa hicho kitufe cheupe ili tuweze kuongezeka jamani, maana ni hatua nyingine ambayo tunaipiga kwa taarifa ambazo tunazokuletea hapa ndani ya Pheisal Media, basi utakuwa wa kwanza kuzipokea taarifa hizi. Naam, wenyewe wasemavyo, mtu huanza kumega tonge kwanza, haanzi kupanua kinywa. Mie nipo hapa kuhakikisha ya kwamba nalimega tonge, basi tuwe sote sawia. Na leo hii nipo na taarifa nyingi sana, tukianzia hapa hapa nyumbani ni kwamba baada ya ukimya mwingi sana, nazungumzia miezi 9 iliyopita, yani mwaka jana, ndio kaachia wimbo pale kwenye YouTube channel yake. Wengi walimfahamu alipoachia Siteketei, wimbo ambao kwa sasa upo na zaidi ya milioni 10 ya utazamaji pale kwenye YouTube. Kiu Yangu, Nikumbushe Wema Wako, wimbo ambao pia ulifanya vizuri sana na bado unafanya vizuri sana ukiwa na zaidi ya milioni 18 ya watu ambao wameweza kutazama haswa kufikia sasa, tangia huu wakati ambapo tulikuwa tunaenda katika matangazo yetu ya kila siku. Ni kwamba miaka 2 iliyopita, yani 2022, nimeona mojawapo pia ya wimbo ambao unafanya vizuri vyema sana. Nazungumzia dada yetu Angel Benard kutokea kule nchini Tanzania, mojawapo ya waimbaji ambao wanaochukua muda sana kwenye uandishi wa nyimbo zao. Hivi karibuni, mtazamaji pamoja na msikilizaji, tunatamani sana ili aje hapa studioni tuweze kupiga story naye, maana tuna kiu sana kuweza kusikia kutoka kwake. Bila shaka mambo ni mengi ambayo yameweza kufanyika, lakini sasa kikubwa ni kwamba tarehe 4 Agosti, nazungumzia mwezi ujao, yani mwaka huu, anaandaa homecoming event pale Mbezi Garden Hall, Dar es Salaam, ibada ya shukrani ambayo itatamba sana. Mimi mwenyewe nina matumaini makubwa sana. Bila shaka ni ibada ambayo itaambatana na live recording ambapo watumishi mbalimbali watakuwa tayari. Nimeshamwona dada yetu Bella Kombo kadokeza ya kwamba yupo, atakuwepo pale. Bila shaka kaka yetu Paulo Clement ama Paul Clement atakuwepo. Baadhi tu ya waimbaji ambao tayari washaweka hakikisho lipo kwamba watakuwepo ukumbini. Sasa mpendwa, utakosaje kuwa mfano? Kiingilio ni 10,000 ya Tanzania. So fanya hima, tukutane tarehe 4 Agosti. Bila shaka itapendeza, itakuwa kubwa, tutaipiga vile ifaavyo mtu wangu. Shalom, shalom mpendwa, na usisahau kusubscribe kwenye hii channel yetu ili next time, by the way, utakuwa wa kwanza tena kupata taarifa hizi kwa utendeti zaidi. Until next time, mtu wangu, bye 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 for now.